Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, naam, ikiwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 24 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za magazeti, kurasa za mbele na za nyuma ya yale magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni Blue Monday, Blue Monday kabisa siku hii ya leo. Tunaanza kukufungulia ukurasa kabisa na ili gazeti lako hapa mezani. Tunaanza nalo la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kwani bado nani huyo ni Ambundo Mayele waitesa polisi, Yanga yaiacha Simba pointi 10, wagosi hoi tena. Okay, katika habari picha hapo tukiona kikosi Yanga baada ya kutoka bao 1-0 na au Polisi. Bila kusahau mechi ijayo ni katika kombe la ASFC Jumamosi Januari tarehe 29 ni Yanga vs Mbao, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya kule kwa Mkapa. Ndani huko tunamuona huyu ni Edo. Edo anasema tatizo la mkoko ni hili, ni lipi? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Nayo Kagera na surprise ya Simba, hiyo ni Kagera na surprise ya Simba. Okay, inasema kwamba njooni tuwanyooshe. Njooni tuwanyooshe. Hiyo ni Kagera, yes, inasema kwamba ina supply na Simba Sports Club. Huko nako Tanzanite, Tanzanite yenyewe inajipigia tu Afrika. Okay, hiyo ni Tanzanite inajipigia tu Afrika. Hapa chini bila kusahau AFCON mwaka 2021 leo Jumatatu ni Kameruni vs Komoro. Kule AFCON leo Jumatatu ni Kameruni vs Komoro, ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, kunako Simba anasemaje? Pablo asema atuliza pressure Simba, asema ubingwa bado, atangaza vita mapema. Okay, bila kusahau Simba vs Kagera, hiyo game itapiga Januari tarehe 26 mwaka 2022 saa 12 na dakika 15 jioni katika uwanja wa Kaitaba. Okay, ni Simba Sports Club. Mechi ijayo itacheza na Kagera tarehe 26. Okay, leo ikiwa ni tarehe 24, ikiwa ibaki siku mbili mbele. Okay, ni gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti nikiweka kando na kuletea mezani gazeti la Mwananchi. Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba ukatili, watano wa familia moja wauawa wakiwa ndani. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako spika wa bunge kasema kwamba tunayemhitaji spika wa bunge, tunayemhitaji. Wanasiasa wasomi wataja sifa, majukumu yake, matarajio yao. Pia wasisitiza wajibu wa bunge katika kusimamia serikali na matumizi ya fedha. Okay, huku nako neema yanukia vijana Zanzibar. Okay, neema yanukia vijana Zanzibar. Huku nako makada kafu kupelekana mahakamani. Hao ni makada wa kafu kupelekana mahakamani. Taarifa pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 14. Okay, mezani na kuletea gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa ile gazeti lako la Habari Leo linaanza kwa kutujuza kwamba uuzaji vitalu vya uwindaji kwa mnada waingiza mabilioni. Okay, na huku nako Majaliwa aibana MSD vifaa tiba. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa aibana MSD vifaa tiba. Taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako ujenzi soko Kariakoo waanza kuchukua miaka miwili. Ujenzi hiyo ni soko jipya na la zamani litakalo karabatiwa sasa litakuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara 2300. Hii maana yake wale wote waliokuwepo kwenye maeneo rasmi watarudi na wale waliokuwa kwenye maeneo yasiyo rasmi watapata nafasi. Inasema kwamba ujenzi Kariakoo waanza pia kuchukua miaka miwili. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako wiki ya sheria Wiki ya sheria yasogeza mbele Sabaya kuhojiwa. Okay, kunako Dr. Mwinyi asema sheria kinzani na maendeleo zifutwe. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Komoro yamfukuzisha kocha Chana Ghana. Okay, huyo ni Komoro yamfukuzisha kocha huko Ghana. Okay, Yanga naye ushindi ndio kwanza. Hiyo ni Yanga anasema ushindi ndio kwanza. Huko nako Pablo aiwaza Kagera Sugar. Okay, hapa anasema Tanzania Queens nayo yaizimia Ethiopia. Okay, hiyo ni Tanzania Queen yaizima Ethiopia. Naam. Mezani na kuletea gazeti lako la Nipashe. Nipashe ya kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba mauaji ya kutisha au ni wanafamilia watano wauawa na wasiojulikana, miili ya kutwa ndani ya nyumba. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba Rais Mwinyi ahimiza mabadiliko ya sheria. Huyo ni Rais Mwinyi ahimiza mabadiliko ya sheria. Katika ripoti maalum kina Ziwa Tanganyika kilivyoliza wajasiriamali. Okay, hiyo ni ripoti maalum kina Ziwa Tanganyika ilivyoliza wajasiriamali. Ni vipi? Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mezani nikigeuza nyuma kwa gazeti lako la Nipashe hili kwa upande wa michezo na burudani, alijuza kwamba Pablo apongeza wachezaji Simba. Uko nako Dar es Salaam Yanga African yapatia gwaride la polisi. Hiyo ni baada ya Abundo aliyochezesha bao 1-0 Arusha, huku sasa ikilipiku Simba kwa pointi 10. Okay, hiyo ni Yanga Sports Club yapatia gwaride la polisi. Okay, chanelo gazeti mezani na kuta gazeti la Majira. Majira gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba wanaodaiwa kuua, kubaka wasichana hadharani. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Wanasema ni wakati wa serikali ianze kukusanya kodi katika huduma za mitandaoni. Okay, nayo taarifa hiyo utaipata kiundani katika ukurasa wa 14. Na hapa unyama, watu watano wa familia moja wakutwa wameuawa, ni wanandoa, watoto wawili na mjukuu. RC atangaza msako mkali kwa saka wote waliohusika. Okay, ni wapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema kicheko kwa wakazi 600 Magomeni Kota. Okay, naam, kuna Rais Mwinyi afunda wanasheria nchini. Taarifa nayo pia kiundani utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti lako la Majira ni geuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linasema kwamba kamati ya uchaguzi Shimiwi yatangazwa. Okay, hiyo ni kamati ya uchaguzi Shimiwi yatangazwa. Kunako mashindano ya Waitara kutimua vumbi, mashindano ya Waitara nayo kuanza kutimua vumbi. Naam, mezani na kutia gazeti la Raia Mwema, Raia Mwema muungwana na kitendo, kurasa zake za mbele kabisa, na inatujuza kwamba mauaji ya kutisha, watano wauawa kinyama Dodoma, ni baba, mama, watoto na mjukuu, miili ya kutwa tayari imeharibika. Soma taarifa hiyo katika ukurasa wa 3 kiundani zaidi. Hapa inasema kwamba zamu yao hapa katika habari picha tukimwona Rais wa Jamhuri wa Tanzania akiwa na kikosi kazi chake hicho. Okay, anasema ni zamu yao. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, hiyo ni zamu yao. Dr. Salim asherekea miaka 80. Wapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, na Raia Mwema kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba patashika ya 16 bora AFCON ya anza Kameruni. Uko nako WBF inasema kwa nini tumemvua ubingwa Mwakinyo. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19 baada ya mwana masumbwi Mwakinyo kuvuliwa mkanda wa WBF baada ya kukaa muda bila kutetea mkanda huo. Uko nako Simba yamtolea macho Pablo. Okay, Simba yamtolea macho Pablo. Nayo Yanga Yazidi kupaa, yaiacha Simba kwa pointi 10. Okay, hapo tukiona kikosi Yanga hapo mastreka wakiweza kushangilia katika habari picha. Mezani na kuita gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Mwinyi aeleza nafasi ya sheria uchumi wa bluu, asema ndiyo njia sahihi ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Okay, hiyo ni Dr. Mwinyi. Huku nako Dr. Mpango awashukuru wa Tanzania kwa kumfariji. Naam, Dr. Mpango. Huku nako mauaji ya kusikitisha Dodoma. Hiyo ni mauaji ya kusikitisha Dodoma. Okay, ni yapi taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Uhuru tugeuza nyuma huku upande michezo na burudani, natujuza kwamba 23 idadi ya mabao iliyotupia wavuni Yanga katika mechi za ligi kuu Tanzania. Kwa Yanga Sports Club yakaa patamu ligi kuu. Okay, Sangare naye matumaini kibao huko Afcon. Okay, na mlawama za Pablo dakika 180. Aha, uko na Tanzanite ya chanja mbuga kombe la dunia. Okay, Tanzanite timu ya wakina mama hii inazidi kuchanja mbuga kombe la dunia. Jamvi la habari ndio nakuwekea hapa mezani, kurasa zake za mbele, na linaanza kutujuza kwamba waziri mkuu atoa agizo kwa MSD, asema ifikapo Februari tarehe 5 mwaka 2022 iwe imefikisha vifaa tiba Manyara. Okay, taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, huko nako Rais Mwinyi azindua rasmi bendera na nembo ya mahakama. Okay, CCM yatuma salamu za rambirambi kwa kifo cha mwanasiasa mkongwe John Nchimbi. Naam, Jamvi la habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tukiuza kwamba Nandy aukana ujauzito. Okay, huko nako Yanga yazidi kung'ara Namungo yaipiga Coastal 3-1. Naam, inapendeza. Hapa inasema kwamba taarifa za AFCON, nyumba ya Kamala yalindwa na polisi baada ya kukosa penati. Okay, naam. Eto'o naye Afrika tunayo nafasi ya kushinda kombe la dunia kuliko bara la Ulaya. Okay, ni striker nguli kabisa wa zamani Samuel Eto'o wasema Afrika tunayo nafasi ya kushinda kombe la dunia kuliko bara la Ulaya. Huko nako Simba, kocha Simba, tuna ratiba ngumu kucheza Jumatano tena. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumatatu kabisa, Blue Monday, tarehe 24 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022. Basi usiache kunifuatilia kila siku panapo majaliwa, asubuhi na mapema, mubashara kabisa unapata hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie Jumatatu njema, Blue Monday na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.